Shalipa korosi brandokiana. I am your own. I am your own. Till the day you will.
Viewers all around the world,
Watazamaji wote duniani kote,
victory in Christ Jesus.
ushindi katika Kristo Yesu.
I am more than blessed to be here with you.
Nimebarikiwa sana kuwa nanyi pa muda huu.
I thank the living God
Ninamshukuru Mungu anayeishi
for blessing of such a beautiful Sunday.
kwa kutubariki kwa Jumapili hii njema.
As you can see, I am not in the usual location.
Kama unavyoona, sipo kwenye ile sehemu ya kawaida tuliyoizoea.
Today, by the grace of God,
Leo kwa neema ya Mungu,
the Lord has directed us to come to this natureful place,
Mungu ametuelekeza tuje kwenye sehemu ambayo ina mazingira asilia,
a place where we can be still and still hear from Him.
ambapo tunaweza tukakaa sehemu tulivu na bado tukasikia kutoka kwake.
So I know you're expecting a Sunday service from morning.
Nadhani mlikuwa mnategemea kuona ibada ya Jumapili kuanzia asubuhi.
I know you wanted to pray, you wanted to sing, you wanted to dance and worship with us.
Najua mlikuwa mnatamani kuimba, kucheza, kuabudu na kusifu pamoja nasi.
But as you know, everything is as the Spirit directs.
Lakini kama mnavyojua, kila kitu ni kama vile Roho anavyoelekeza.
If the Spirit says we should be at the church, we'll be at the church.
Roho akisema tuende kanisani, tutakuwepo kanisani.
If the Spirit says we should look for a natureful place, we're going to be at the natureful place.
Roho akisema tuende kwenye sehemu ambayo ina mazingira asilia, tutaenda kwenye sehemu ambayo ina mazingira asilia.
Because all things works for good for those that loves the Lord.
Maana kila kitu kinafanya kazi kwa uzuri wa Mungu kwa wale wanaompenda Bwana.
So I want to believe today it will be a blessing to you.
Nataka niamini leo itakuwa siku ya baraka kwako popote ulipo.
Wherever you are, I want to believe you have been waiting for this moment.
Nataka nijue ulikuwa unasubiria wakati huu, na ninakuhakikishia
And I assure you, God has so much to say to you.
Mungu ana vingi sana vya kusema.
God has so much to bless you today.
Mungu ana vingi sana vya kutubariki leo,
And it will never, ever be the same again.
na hata tuache tuwe vile vile tena.
So for those that are tuning now, welcome.
Wale ambao wamejiunganisha sasa kwenye Facebook, karibu.
Please take your Bible, take your notebook, because today the Lord has given me a powerful message for you.
Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, maana leo Bwana amenipa ujumbe mzuri ambao wenye nguvu kwa ajili yako.
I know we are used of so many messages,
Najua tumezoea kupokea ujumbe mwingi,
messages that speaks about the Bible and the meaning of the Bible.
ujumbe ambao unakuwa unaongelea kuhusu Biblia na maana ya Biblia.
But the Bible itself cannot work wonders in your life
Lakini Biblia pekee haiwezi kufanya maajabu kwenye maisha yako
if you do not find the wisdom inside it to apply into your life.
kama haujaitafuta ile hekima ndani yake kuweza kufanya kwenye maisha yako.
I will repeat again.
Nitarudia tena, watazamaji,
Viewers, the Bible itself cannot work wonders in your life
Biblia yenyewe haiwezi kufanya miujiza kwenye maisha yako
if you cannot find the wisdom inside the Word of God and to make it applicable inside your life.
kama hauwezi kutafuta hekima ndani ya neno la Mungu na kulifanya lifanye kazi kwenye maisha yako.
This is why we all go to church.
Hiyo ndio maana tunaenda wote kanisani, tumekuwa kwenye makanisa tangu tumezaliwa, lakini maisha yetu bado hayajashika
We have been to churches ever since we are born. But our life has not grasped yet even a little bit of the light of God inside His Word.
hata kidogo tu cha mwanga wa neno la Mungu kwenye maisha yetu.
As you know, everything big starts little.
Kama unavyojua, kila kitu ambacho ni kikubwa kilianza kilivyokuwa kidogo.
If we are to count the age of our spirituality,
Kama tutakuwa tufike kwenye ile sehemu ya kukua kiroho,
if our physical age was to match the age of our spirituality,
kama umri wetu wa kimwili utakuwa tufike ulingane na umri wetu wa kiroho, watazamaji,
viewers, we could have been very far in terms of the matters of the spirit.
tungekuwa tuko mbali, tungekuwa tuko mbali zaidi kwenye mambo ya kiroho.
But today, our age of physical life may read 30 years old, may read 35 years old, may read 40 years old, or even 60 years old.
Lakini leo umri wetu wa maisha ya nje yanaweza kuwa tunaonyesha tuna miaka 30 au miaka 35 au miaka 40 au miaka 6,
But our spiritual age reads 5-year-old, 2-year-old, and for some, it reads 1 year old.
lakini roho zetu za kiroho, miaka yetu ya kiroho inatuonyesha miaka 5, miaka 2 na baadhi mwaka mmoja, kwa sababu tu
Simply because we have failed To grow inside the Word of God.
Tumeshindwa kukua ndani ya neno la Mungu.
We have failed to grow spiritually.
Tumeshindwa kukua kiroho.
This is why we are where we are.
Ndio maana tupo hivyo jinsi tulivyo.
Because God did not create us to be physical beings alone.
Mwana Mungu hakututengeneza tuwe wanadamu wenye wa kimwili pekee.
He created us to also be spiritual beings.
Alitutengeneza pia tukawe watu wa kiroho.
And as spiritual beings, we ought to grow as well as we grow in the physical.
Na kama watu wa kiroho tunatakiwa pia tukue kama tunavyokuwa kwenye kimwili.
Whatever that makes you grow in the physical
Kinachokufanya ukue kimwili
is whatever that will make you grow in the spiritual too.
na ndio hicho hicho kitatufanya ukue kiroho.
As you know, in the physical you eat food.
Kama unavyojua kwa kimwili unakula chakula.
You'll be told eat food.
Utaambiwa kula chakula.
And if you don't eat, they will even force you to eat food.
Na hata usipokula watakulazimisha ule.
The reason they will force you is because your physical growth depends on that food that you eat.
Watakulazimisha kwa sababu gani? Sababu mwili wako wa ukuaji wa kinje unategemea chakula unachokula.
In the physical, you sleep.
Kwa kimwili unalala.
If you can't sleep, they will even force you parents to go and sleep.
Kama huwezi kulala
Not because they hate you.
watakulazimisha ulale. Sio kwa sababu wanakuchukia.
You remember as we were kids, we don't like sleeping.
Kumbuka sisi ni watoto, lakini tulikuwa tupende kulala.
But parents knew our physical growth
Lakini wazazi wanajua ili tuweze kukua kimwili
depends on our sleeping.
lazima tulale.
The same thing to our spiritual growth.
Hivyo hivyo hata kwenye ukuaji wa kiroho.
Our spiritual growth depends on the things we eat spiritually.
Ukuaji wa kiroho unategemea na vile vitu tunavyovikula kiroho.
Depends on the things we feed on spiritually.
Inategemea na vile vitu ambavyo tunajilisha kiroho.
Depends on how we sleep
Inategemea na vile jinsi tunavyolala katika uwepo ambao umetuzunguka.
and the presence we are around. We all know a rich child who has grown in a place where there is abundance
Tunatambua kwamba mtoto ambaye ni tajiri, ambaye amekuwa kwenye sehemu ambayo kuna wingi,
is likely to eat well, is likely to go to hospital well, is likely to sleep well, and also is likely to grow well.
anakuwa anakula vizuri, atakuwa anapelekwa kwenye hospitali nzuri, atakuwa na bahati ya kulala vizuri, na pia atakuwa anakua vizuri.
But we all know unprivileged child who struggles to eat one meal here from there,
Lakini tunajua watoto ambao wana maisha ambao wanapambana kula chakula kimoja hapa na pale, wanapata shida kulala, wanapata shida kujua wanaenda mahospitali.
who struggles where to sleep, who struggles to go to hospital. We all know the growth of this child will not be relatable.
Tunajua tu ukuaji wa huyu mtoto hautakuwa mzuri sana.
The same thing in the spiritual realm.
Vivyo hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa kiroho.
If you eat the word of God well, if you heal from the word of God well, if you sleep inside the word of God well, you are likely to be like the rich child.
Ukila neno la Mungu vizuri, ukiponywa na neno la Mungu vizuri, ukilala na neno la Mungu vizuri, utakuwa na bahati ya kuwa mtoto tajiri.
Your growth is predictable.
Ukuaji wako utakuwa unajidhihirisha na hali yako maisha itakuwa ina uhakika,
Your well-being is assured. And your maturity is guaranteed.
na ukuaji wako utakuwa ni wa uhakika.
But if you don't feed on the word of God well, if you don't eat the word of God perfectly, if you don't sleep on it well, if you don't heal on it well, you're also going to be like the underprivileged child.
Lakini usipokula neno la Mungu vizuri, usipokula neno la Mungu kwa uhakika, usipolala vizuri, usipoponywa vizuri, utakuwa tu kama mtoto ambaye ukuaji wako hautakuwa wa uhakika.
Your growth will not be guaranteed. Your survival will be in question.
Hata utakuwa wa kujiuliza maswali mengi, na hata kama ukifanikiwa
And if you make it, you're going to make it with so much hardship.
utakuwa umefanikiwa na mambo magumu zaidi.
Viewers all over the world, as you are watching me, after hearing this message, who are you on the matter of the spirit?
Watazamaji wote duniani kote, unapokuwa unanitazama sasa, baada ya kusikia ujumbe huu, wewe ni nani katika mambo ya kiroho?
Are you this child that is underprivileged?
Je, wewe ni huyu mtoto ambaye sio wa thamani, au ni huyu mtoto ambaye ana bahati, ambaye anaenda kula,
Or are you this child that is privileged, that gets to eat, that gets to feed, that gets to heal at the feet of the word and provision of his Father?
anaponywa chini ya miguu ya Mungu na utolewaji wa Bwana?
I can assure you, 90% of us Christians, we who call ourselves Christians, we who go to churches, we who have been born under religion, spiritually we are like this underprivileged child.
Na kuhakikishia 90% sisi Wakristo ambao tunajiita sisi ni Wakristo, ambao tunaenda makanisani, tumezaliwa kwenye madini, kiroho tu kama mtoto ambaye hana bahati.
The word of God is not our point of healing.
Neno la Mungu sio sehemu yetu sisi ya uponyaji, sio hospitali yetu ya kwanza, sio chakula chetu cha kwanza asubuhi, sio chakula chetu cha kwanza mchana, sio chakula chetu cha kwanza usiku,
It's not our first hospital. It is not our first meal in the morning. It is not our first meal in the afternoon. It is not our first meal at night. It is not the thing that we defend to live on.
sio kitu ambacho tunategemea sisi na matokeo yake
As a result, we have spiritual malnutrition.
tuna utapiamlo wa kiroho.
We are Skinny in the spiritual realm.
Ni wembamba kwenye ulimwengu wa kiroho, ni maskini kwenye ulimwengu wa kiroho, na sio matajiri ulimwengu wa kiroho.
We are poor in the spiritual realm. We are not wealthy in the spiritual realm. And this is why no matter how much you build the life on the outside,
Hiyo ndio maana haijalishi mara ngapi umejijenga kwa macho ya kinje, au umejenga nyumba kubwa,
no matter how much you go and build a big house, you go and buy a beautiful car, it's the spiritual realm does not match your physical realm maturity and growth.
una gari kubwa zuri, kama ulimwengu wako wa kiroho haufanani na ule ulimwengu wako wa kimwili, wewe una bahati ya kuuliwa na vile unavyomiliki.
You are likely to be killed by your own possession. You are likely to be given pressure by your own possessions.
Wewe utakuwa na bahati ya kuuliwa na yale vyote unavyomiliki.
You are likely to be given heart attack by your own possession.
Una bahati ya kuuliwa na vile vyote ambavyo kimoyo na utaangamia,
You are likely to perish or have your life cut short for no reason, because who you are on the physical realm does not match on the person you are on the spiritual realm.
au kuwa na maisha mafupi bila sababu yoyote, kwa sababu tu vile ulivyo kwenye ulimwengu wa kiroho haiendani na mtu ambavyo jinsi ulivyo kwenye ulimwengu wa kiulimwengu.
The Bible says the first place that we must prosper,
Biblia inasema sehemu ya kwanza ambayo tunataka tufanikiwe ipo katika ulimwengu wetu wa kiroho.
it is in our spiritual realm. This is why as a child, you have two places to go.
Hii ndio maana kama mtoto ina sehemu mbili za kwenda.
You have to go to school and you have to go to church.
Inabidi uende shule, inabidi uende kanisani.
Why did God allow these two systems to go together?
Kwa nini Mungu aliruhusu hizi system mbili ziende pamoja?
Because it is important for you to mature
Maana ni muhimu wewe kukua
based on the knowledge of the world, but it is important to be equally matured
kulingana na elimu ya kidunia, na hivyo hivyo nitakuwa ukue
based on the knowledge of the spiritual realm, meaning the Word of God.
kulingana na elimu ya kiroho, inamaanisha neno la Mungu.
There is no other spiritual realm that is of God outside of His word.
Hakuna ulimwengu mwingine wa kiroho ambao ni wa kimungu ukiacha neno lake.
But today, the systems have clogged you in.
Lakini leo system zimetuweka ndani.
We have bachelor degrees.
Tuna degree za, tuna watu ambao wana MBA, tuna ma PhD,
We have MBAs. We have PhDs on the knowledge of the world,
lakini kwa elimu ya kidunia,
but very, very poor and ignorant of the things of the spirit.
lakini masikini zaidi na wapumbavu kwenye mambo ya kiroho.
But if you look at your childhood, you'll see the two systems were placed the same.
Lakini tukiangalia utoto wetu, tutaona system mbili zote zilikuwa zimewekwa muda huo mmoja, zilikuwa zimewekwa ziende pamoja,
The two systems were placed simultaneously, meaning that God wants us not to just grow on the things of the spirit alone,
ikimaanisha kwamba Mungu alikuwa anataka tusikuwe tu kwenye mambo ya kiroho peke yake,
but He wants us to grow on both things strongly.
lakini alikuwa anataka tukue kwenye vitu vyote, tukue wenye nguvu zaidi.
Because once we are full in the spirit, and once we are full also of the knowledge of the world, we become unstoppable.
Maana tunapokuwa tumejazwa kiroho na tunapokuwa tumejazwa kwenye ulimwengu wa kiroho, tunakuwa hatuwezi kuzuiliwa.
We become people that with purpose.
Tunakuwa ni watu ambao wana kusudi, tunakuwa hatuwezi kutikiswa.
We become unshakable. But today, it is looking, parents are looking when children want to pursue spiritual studies.
Lakini leo tunaangalia wazazi wakitaka kuangalia mtoto anataka kufuatilia mambo ya kiroho, watamwambia kwa nini usisome mambo ya sayansi?
A parent will come and say, why don't you start science? Why don't you study this?
Kwa nini usisome hiki?
Where is your homework?
Homework yako iko wapi?
It is looking as if it is an odd thing
Ni kama utakuwa unaangalia kama vile ni mambo ya kizamani,
to be concerned of the matter of the spirit.
wewe ukiwa unafuatilia sana mambo ya kiroho.
Look at life now.
Angalia maisha yetu sasa,
People with serious degrees,
watu ambao wana degree kubwa zaidi,
but yet they drink themselves to sleep.
lakini bado wanakunywa pombe ili walale.
Look at life now.
Angalia maisha sasa hivi,
We say we have 30 years old who are still babies.
tunasema bado tuna miaka 30 lakini bado ni watoto.
We wonder why they're 30 years old and they're still babies.
Tunashangaa kwa nini wana miaka 30 lakini bado ni watoto.
It is because their spirit is still stuck in childhood.
Ni kwa sababu roho zao bado zipo zimesimama kwenye utoto, bado hazijakua.
It has not matured. And what is happening on the spiritual realm, the Bible says it always manifests
Na kile kinachotokea kwenye ulimwengu wa kiroho, Biblia inasema siku zote inajidhihirisha kwenye ulimwengu wa kidunia.
on the physical realm. I'll repeat that again if you are writing down.
Nitarudia tena kama unaandika.
Whatsoever that is happening on the spiritual realm of your life
Chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa kiroho wa maisha yako utajidhihirisha kwenye maisha yako ya kidunia.
will manifest on your physical realm of your life. If in your spiritual realm there is peace, that peace will manifest on your physical realm.
Kama kwenye ulimwengu wako wa kiroho kuna amani, hiyo amani itajidhihirisha hata kwenye maisha yako ya kawaida.
If in your spiritual realm there is wisdom,
Kama kwenye ulimwengu wako wa kiroho kuna hekima, hata kwenye ulimwengu wako wa kawaida, kwenye maisha yako ya kawaida, tutauona ile hekima ikifanya kazi kwa ajili yako.
even in your physical realm, in your daily activities, we will see that wisdom working for you. If in your spiritual realm there is fear, we will see that fear manifesting in your spiritual realm.
Kama hata kwenye ulimwengu wako wa kiroho kuna uoga, tutaona huo uoga ukijidhihirisha kwenye maisha yako ya kiroho.
Because the Bible says nothing is hidden under the sun.
Maana Biblia inasema hakuna chochote kinachofichwa chini ya jua, na kinachotokea Gizani
And whatever that happens in the dark will also be revealed in the light.
tutajionyesha pia hata kwenye mwanga.
And God says, he who plants in the secrets
Na Biblia inasema yule ambaye anapanda kwa siri
will harvest in a day life.
atavuna kwenye nuru.
He who gives in the secret will be rewarded in the public life.
Yule ambaye anatoa kisiri atadhihirishwa pia hata kwenye maisha ya kawaida.
Meaning God is not a God of secret under the sun.
Inamaanisha kwamba Mungu sio Mungu wa siri kwenye mambo, sio Mungu wa vitu ambavyo vimejificha.
He is not a God of hidden things. The Bible says nothing is hidden under his eyes.
Biblia inasema hakuna chochote ambacho kimejificha chini ya macho yake.
So therefore, whatsoever that is happening on your spiritual life, it is also not hidden.
Hiyo inamaanisha chochote kinachoendelea kwenye maisha yako ya kikawaida pia hakijafichwa.
So what can we do?
Kwa hiyo tuseme nini?
How can we mature?
Tukua ili tuweze, tutawezaje kushinda?
How can we overcome? How can we grow?
Tutawezaje kukua?
The only solution is begin to purposely force yourself
Njia iliyokopo ni kujifanyisha, kujilazimisha kufuata kusudi
to feed on the word of God daily,
na kujilisha kwa neno la Mungu kila siku,
to feed on the wisdom of God daily.
kujilisha kwenye hekima ya kimungu kila siku.
But the most important thing that I've come to learn in the wisdom that God has revealed to me,
Na cha muhimu zaidi ambayo nimekuja kujifunza kwenye hekima ambayo Mungu amenidhihirishia ni kwamba maisha ni kitu
that life is a practical thing. Life is not a theory.
cha
I'll repeat it again. Everything under the sun is a practical thing.
kila kitu chini ya jua ni kitu cha
It is not a theoretical thing.
kila kitu.
Ni kitu cha matendo. Hallelujah.
Amen.
Everything that happens in the sun, it is a practical thing.
Kila kitu kinachotokea chini ya jua ni kitu cha matendo.
Life is also a practical thing.
Maisha pia ni kitu cha matendo.
Many people are stuck in the theory of life. This person did not achieve this much level of education.
Shule kubwa hivi na huyu mtu hajaweza kupata elimu yote hii, lakini bado huyu mtu
And yet, this person is actually stuck.
na bado ameshikiliwa pale pale.
Then you will learn that life is a practical thing.
Hapo ndo utakapojifunza kwamba maisha ni ya kitu cha
If you are afraid of the practicality of life,
kama unaogopa jinsi ya kufanya matendo ya kwenye maisha,
you are afraid of the life itself in general.
wewe unaogopa maisha yenyewe hayo yote.
Remember when we are in school, we would learn a lot of theories.
Kumbuka tulipokuwa tuko shule, tutajifunza mambo mengi sana,
We would do a lot of theoretical examination.
tutafanya mitihani mingi ya theory,
But at the end of the day, they will tell you in order to graduate,
lakini mwisho wa siku watakwambia ili uweze kuweza kufuzu, ili uweze kupewa tuzo,
in order to achieve this level of life, you must perform your practical or your research.
lazima ufaulu majaribio au utafiti.
And then you will wonder at that moment, how come I've been studying all these theoretical things?
Ndio utashangaa muda huo, inawezekanaje? Nimekuwa nikisoma mambo mengi ya nadharia,
I've been doing all this theoretical stuff.
nimekuwa nikisoma vitu vingi vya nadharia, lakini sasa hivi
But right now, I'm supposed to do this practical.
natakiwa nifanye haya majaribio,
I'm supposed to do this research.
natakiwa nifanye utafiti,
And finally, they will put a lot of marks on that practical research.
na cha kuchekesha, na wataweka marks nyingi sana kwenye sehemu ambayo watakufanya majaribio, na watakwambia kabisa
And they will even tell you, the teachers, if you do mess this practical or research,
kama ukiharibu kwenye sehemu hii ya majaribio au matendo,
no matter how much you have scored in theory,
haijalishi kitu gani umepata kwenye nadharia,
it will affect your final results.
itaathiri pia matokeo yako ya mwisho.
What does this mean to you, child of God?
Hiyo inakumaanisha nini kama wewe kama mtoto wa Mungu?
It means that life, it's a practical thing.
Inamaanisha kwamba maisha ni kitu cha majaribio au matendo.
All the theory that you've learned for years and years, if you cannot apply them, it will affect your final results.
Kila nadharia ambayo umejifunza kutoka miaka na miaka, kama huwezi kuifanyia kazi, itaathiri matokeo yako ya mwisho.
Everything that you've been able to grasp theoretically,
Kila kitu ambacho umeweza kukishika kwa nadharia,
if you are afraid of the practicality of life,
kama unaogopa kufanya majaribio kwenye maisha, itaathiri matokeo yako ya mwisho.
it will affect the final results of your life. The same thing to the Word of God.
Hivyo hivyo hata kwa neno la Mungu.
As you're watching me, you are filled with so many theories about Bible.
Unapokuwa unanitazama, umejazwa na nadharia nyingi sana za Biblia.
You're filled with the Word of God theoretically from Genesis to Revelation.
Umejazwa na nadharia nyingi sana za Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
You know who Jesus is.
Unajua Yesu ni nani?
You know who Apostle Paul is.
Unajua Paulo ni nani?
You know who Jonah is.
Unajua Yohana ni nani?
You know who Abraham is.
Unajua Abraham ni nani?
But in reality, you have zero application
Lakini kwa uhalisia haujapply chochote kile
of the knowledge that you've been able to grasp in the Word of God.
cha ile elimu ambayo umeweza kuishikilia kutoka kwenye neno la Mungu.
This is why people walk around and say, I know this about Bible.
Mbona wanasema mtu unashangaa mtu ameamka anasema najua kitu fulani kwenye Biblia.
They will give scriptures after scriptures.
Watakupa maandiko na baada ya maandiko.
They will tell you chapters after chapters, right, memorized in their mind.
Watakwambia sura fulani mpaka sura fulani kwa sababu tu wana kumbukumbu kwenye akili zao.
But at the end of the day, you look at their life.
Lakini mwisho wa siku utaangalia maisha yao.
You who is non-Christian, you are even doing better than them.
Wewe ambaye hata sio Mkristo utakuwa unafanya mambo mazuri kuliko wao.
You who is not even reading like them, you're more wiser than them.
Wewe ambaye hufanyi mambo kama wao utakuwa na akili zaidi kuliko wao.
You're more far in life than them.
Au unaishi maisha ambayo ni mazuri zaidi kuliko wao.
You're more calm in life than them.
Au umejituliza kwenye maisha kuliko wao.
You realize that their knowledge of their Bible
Utatambua kwamba ile akili yao ya Biblia imezuiwa na ile sehemu ya nadharia,
has been limited to the theoretical part. And there is no practical application of it.
na hawajafanya majaribio au matendo kwenye juu ya hicho.
And because there's no a practical application to it,
Na kwa sababu hamna matendo wala majaribio juu ya hicho,
eventually
hivyo hivyo
they don't grow.
watakuwa hawakui, hatakuwa hawakui.
They don't mature. So children of God all over the world, to mature in the spiritual realm is to apply the theory that you have read in the Bible
Kwa watoto wa Mungu duniani kote, ili uweze kukua kwenye ulimwengu wa kiroho ni kufanya nadharia ambazo zinasoma kwenye Biblia
into a real life.
kuyaweka kufanya yawe maisha ya kila siku.
If you fail to apply what you read in the Bible
Ukishinda kukifuata kile ambacho unakisoma kwenye Biblia, kuyaleta kwenye uhalisia wa maisha, hauwezi kukua.
into the real life, you can never mature. You can never understand God in detail.
Hauwezi kumwelewa Mungu kwa undani, na huwezi kushikilia nguvu ya Mungu.
You can never grasp the power of God. You cannot benefit from this world of the spiritual realm.
Hauwezi kushinda huu ulimwengu wa kidunia.
Children of God, it is time you come out of the theoretical part of the Word of God.
Watoto wa Mungu, ni muda sasa utoke kwenye ile nadharia ya neno la Mungu.
It is time you dive deeper into the practicality of the Word of God.
Ni muda sasa uzame ndani kwenye neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, everything will pass, but my word will not pass.
kila kitu kitapita, lakini neno langu halitapita.
Meaning that what God says, God has said.
Inamaanisha kwamba kile ambacho Mungu amesema, amekisema, amekifanya.
What God has finalized, God has finalized.
Kile Mungu ambacho ameshakithibitisha, amekithibitisha.
Your feelings may change.
Hisia zako zinaweza kubadilika.
You may have your own opinion.
Unaweza kuwa na matarajio yako mwenyewe.
People may have their own opinion.
Watu wanaweza kuwa na matarajio yao wenyewe.
But once you go back to the Word of God, you realize God is still saying the same thing.
Lakini unaporudi kwenye neno la Mungu, utatambua kwamba Mungu anaendelea kusema vile vile.
If God says have faith, no matter how much you go out there and try to live a life of fear and try to live a life of worry, when you come back to the Word of God, you realize the Word of God is still the same.
Mungu akisema uwe na imani, haijalishi utaenda huko nje mara ngapi na kuishi maisha ya uoga na kuishi maisha ya utakaporudi kwenye neno la Mungu utatambua neno la Mungu bado liko vile vile.
Have faith.
Kuwa na imani.
If the Bible says, do not entertain sin.
Biblia ikisema usifanye dhambi, usifurahie dhambi, tubu kwenye dhambi.
Do not rejoice in sin. Repent in sin. You might go out there.
Unaweza ukaenda nje huko, tunaweza
We may all fall short. We may all commit our own sins.
tukafanya dhambi zetu, lakini utakaporudi kwenye neno la Mungu
But once we come to the Word of God, you'll find the Word is still saying the same thing.
utakuta neno la Mungu linasema vile vile, tubu, tubu.
Repent. Repent. Sin is not good for your relationship with God.
Dhambi sio kitu kizuri kwenye mahusiano yako na Mungu.
What does this mean to you?
Hiyo inamaanisha nini kwako?
Meaning that the Word of God is reliable.
Inamaanisha kwamba neno la Mungu ni la kusimamia.
Meaning the Word of God is unchangeable.
Neno la Mungu halibadiliki.
And meaning the Word of God is fit for us to apply it
Na neno la Mungu ni kwa ajili yetu sisi kuweza kulifuata kwenye maisha yetu na kwenye matendo yetu.
into our own practical living. Children of God, good morning.
Watoto wa Mungu, good morning.
Good.
Zaburi ya 105 mstari wa 15 unasema,
That verse 15, it says, do not touch my anointed ones.
usiwaguse niliowatia mafuta yangu,
Do my prophets no harm.
na usiwadhuru manabii wangu.
Do not touch my anointed ones.
Usiwaguse niliowapaka mafuta,
Do my prophets no harm.
na usiwadhuru manabii wangu.
As you're reading this simple line,
Unapokuwa unasoma huu mstari,
you ask yourself, who are the anointed ones of God?
unaweza kujiuliza ambao waliotiwa mafuta ya Mungu ni nani?
The anointed ones of God are those that Jesus Christ, our Lord and Savior,
Waliotiwa mafuta wa Mungu ni wale ambao Bwana wetu Yesu Kristo alienda msalabani akafa kwa ajili yao.
went on the cross to die for them. If you have accepted life,
Kama wewe umekubali maisha
if you have accepted Jesus in your heart, and if you have given up your life, you have given up your pleasures, you have given up your ignorance, you have given up what you desire, and you have allowed the will of God to prevail in your life
na kama umemkubali Yesu kwenye maisha yako na kama umeyatoa maisha yako, umetoa matamanio yako, umetoa hata kutokuelewa kwako, umetoa vile vyote ambavyo unavitamani, na umekubali mpango wa Mungu uendelee kufanya kazi kwenye maisha yako Wokovu kupitia damu ya Yesu,
through salvation, through the blood of Jesus, you are known as the anointed one.
wewe unatambulika kama mtiwa mafuta wa Mungu.
It is not anything by our own power that we should boast.
Sio kila kitu ambacho tunaweza kujivunia kwa nguvu zetu wenyewe,
Because the Bible says all of us have sinned and all of us have fallen short of the glory of God.
maana Biblia inasema sisi wote ni wadhambi na sisi wote tumeondoa kwenye neema ya Mungu.
Meaning that if we are called the anointed ones through Jesus Christ,
Inamaanisha kama tunaitwa watiwa mafuta wa Mungu kupitia Yesu Kristo, ni kwa imani, ni kwa neema,
it is only by faith, it is only by grace, it is only by the mercy of God.
ni kwa huruma tu ya Mungu.
So the Bible says, touch not my anointed ones.
Kwa Biblia inasema usiwaguse wapakwa mafuta wangu.
Meaning you and me.
Inamaanisha mimi na wewe.
Meaning your brother that is sitting next to you.
Inamaanisha kaka yako alikaa pembeni nawe au dadako Mkristo alikaa pembeni na wewe.
Meaning your Christian sister that is sitting next to you. So if the Bible says, do not touch my anointed ones, why does Satan like to touch the anointed ones?
Kwa Biblia ikisema usiwaguse wapakwa mafuta wangu, ni kwa nini shetani anapenda kuwagusa waliopakwa mafuta?
Why does the enemy of our soul
Kwa nini yule adui wa roho zetu
sits day and night plotting on how to touch us, plotting on how to destroy us, plotting on how to harm us?
anakaa usiku na mchana akipambana jinsi ya kutugusa, akipambana jinsi ya kutuharibu, akipambana jinsi ya kutuharibu?
Why does the enemy disobey the word of God?
Kwa nini adui hatii neno la Mungu?
Of course, we know the word of God says he is a liar and father of lies, is a deceiver and the father of deceiver.
Tunajua neno la Mungu linasema yeye ni baba wa uongo na muongo baba wa uongo,
And he was obedient from the beginning.
lakini alikuwa mtii tangu zamani.
So we know that the nature of our enemy is always to disobey God.
Tunajua tu adui wetu siku zote hamtii Mungu.
Wherever God says something, it is the nature of our enemy to go and undo that.
Mungu anaposema kitu, yeye ni kawaida kiuhalisia adui wetu kwenda kuharibu.
It is the mission of our enemy to go and try to tamper with it.
Ni mpango wa adui wetu kwenda kufanya na kwenda kuharibu.
That is what he lives for.
Hiyo ndio anachofanya aishi.
That is what he's born for.
Hiyo ndio alichozaliwa nacho
That is what he's thriving for.
na kile ambacho anapambana nacho.
The Bible says, touch not my anointed ones.
Biblia inasema usiwaguse wapakwa mafuta wangu,
But he will go and do exactly the opposite
lakini yeye ataenda atafanya kinyume kabisa na maisha yetu.
with our lives. He will try to touch us.
Atajaribu kutugusa, atajaribu kutuharibu, atajaribu kutuharibu.
He will try to destroy us. He will try to harm us. Why then will God bother to say,
Lakini Mungu kwa nini alilazimika kusema
touch not my anointed ones?
usiwaguse wapakwa mafuta wangu?
God says, touch not my anointed ones, because he knows there is power in his words.
Mungu alisema usiwaguse wapakwa mafuta wangu kwa sababu anajua kuna nguvu ndani ya neno lake, na ile neno lake anaposema ndio anachokisema.
And what he says is what he has said. And whatever the enemy might do, whatever the enemy might have disobeyed, God has already calculated it.
Na hata kama adui atafanya nini, kile ambacho shetani anaweza sitii, Mungu tayari ameshakifanyia mahesabu.
God has already overseen it.
Mungu tayari alishakiona
And he has seen that the strength to overcome and the victory in the end belongs to the anointed ones.
na yeye ameshaona kwamba nguvu inaishinda na ushindi mwishoni ni kwa wale watu wa mafuta wake.
What does this mean, child of God?
Hiyo inamaanisha nini, mtoto wa Mungu?
For God to say, touch not my anointed ones, it does not mean the enemy will not touch you.
Mungu kusema usiwaguse wapakwa mafuta wangu haimaanishi kwamba adui hatakugusa kwa sababu tu wewe ni Mkristo, kwa sababu wewe ni mtu unayeomba sana, kwa sababu unafunga usiku na mchana, haimaanishi hautoguswa.
Just because you're a Christian, just because you're a prayerful one, just because you fast day and night, it does not mean that you will not be touched. Even though God already said, touch not my anointed ones,
Ingawa Mungu ameshasema usiguswe watu wa mafuta wangu,
the enemy will still collect strong stones and throw at your way, even knowing that God already said, touch not my anointed ones.
adui bado atachukua mawe na kukurushia njiani, hata kama anatambua Mungu ameshasema usiwaguse watu wa mafuta yangu.
But we don't know this, that his work is to kill, steal, and destroy.
Lakini sasa hatujui hayo, kwamba kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu.
Every place where God is trying to build, restore, and revive.
Kila sehemu ambayo Mungu anataka kujenga na kurejesha na ndio maana tunalia, ndio maana tumebaki pale pale, ndio maana tunakata tamaa.
And this is why we cry. And this is why we are stuck. And this is why we are giving up. We are giving up on God.
Tunakata tamaa kwa Mungu, tunakata tamaa kwa imani yetu, tunakata tamaa kwenda kanisani, tunakata tamaa hata kuamini watumishi wa Mungu, kwa sababu tu
We are giving up on our faith. We are giving up on going to church. We are giving up in believing on the pastors and ministers of God. Simply because we think because God says, touch not my anointed ones, then we will not be touched.
tunadhani Mungu kwa sababu ameshasema usiwaguse watu mafuta yangu, hatutoguswa.
Look at my hand.
Angalia mikononi mwangu,
I have 5 stones with me in my hand.
nina mawe matano kwenye mkono wangu.
These are 5 stones, as you can see.
Haya ni mawe matano kama unavyoyaona.
I want these 5 stones to represent The stones that the enemy of our soul throws in our life.
Nataka haya mawe matano Yaashiria yale mambo ambayo adui mwovu anarusha kwenye maisha yetu.
We already have the word of God.
Tayari tuna neno la Mungu, usiwaguse watu wa mafuta yangu.
Touch not my anointed ones. But let us see these stones as part of representative.
Hebu tuone mawe haya kama yanawakilisha.
Every Christian in their life, the devil will try to throw at least 2 or 3 of these stones.
Kila Mkristo kwenye maisha yake, shetani atajaribu kurusha mawe matatu au manne kwenye huo,
Oh, some of the believers, it might be all of the stones.
au waamini wengine itakuwa ni mawe yote matano.
But just because God has says, touch not my anointed ones, it does not mean that we will not be touched.
Lakini kwa sababu Mungu ameshasema usiguse watu wa mafuta wangu, haimaanishi kwamba hatutoguswa.
The devil will only try to throw.
Shetani atajaribu tu kuturushia,
But what we do with the stones, it determines whether we shall be defeated by the stones
lakini kile tunachokifanya na yale mawe ndio itakayoonyesha kama tutashindwa yale mawe
or we shall overcome.
au tutashindwa na yale mawe au tutayashinda yale mawe.
Child of God, wisdom is much more important
Mtoto wa Mungu, hekima ni kitu cha muhimu sana ambacho kitu ambacho nakitambua haswa
than anything you know, especially the wisdom that is founded from the Word of God.
ile hekima inayopatikana kwenye neno la Mungu.
When we are Christians without wisdom,
Tunapokuwa Kristo bila hekima,
we will trample in life, we will stumble in life, and we will end up seeing our living God
tutatekeseka kwenye maisha, tutasimama muda mmoja kwenye maisha na tutaishia kuona Mungu wetu anaishi
as a father who is not capable of rescuing us,
kama Mungu ambaye hawezi kutuokoa,
as a father who is not capable of helping us.
kama baba ambaye hawezi kutusaidia.
He already says this is not our home.
Tayari ameshasema hii sio nyumba yetu, hii ni sehemu yetu tu ya muda, kutengeneza tabia zetu, kutengeneza uhusiano wetu na yeye,
This is our temporary place to refine our character, to build our relationship with Him, to make us appreciate Him
kumfanya sisi tumfurahie yeye
when we meet with Him in our eternal place.
tutakapokutana naye huko mbinguni.
Children of God, you only appreciate joy if you have known enough sadness.
Watoto wa Mungu, tunaifurahia tu furaha kama unajua huzuni nyingi, au utafurahia utajiri
You appreciate riches if you have known enough poverty.
kama umeujua umaskini haswa,
You only appreciate love
na uthamini upendo
if you have known enough hatred.
kama hujaujua kuchukiwa sana.
So for us to appreciate eternal life, we must also know what it is to be on the world.
Ili tuweze kushuhudia maisha ya milele, lazima pia tutambue jinsi ya kuwepo kwenye duniani.
We must also know what it is to be in the world where there is suffering,
Tunabidi tujue jinsi ya kukaa duniani ambapo kuna mateso, kuna magonjwa, kuna umaskini, kuna huzuni na ambapo kuna msongo wa mawazo.
where there is sickness, where there is poverty, where there is sadness, where there is depression. If you go out, if you go to eternal life, when this life is over, the Bible says there will be no sorrow there.
Kama tukienda kwenye maisha ya milele, haya maisha ya hapa yatapoisha. Biblia inasema hakutakuwa na huzuni huko, hakutakuwa na chuki huko, hakutakuwa na magonjwa huko.
There will be no hatred there. There will be no sickness there. What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
If for us to appreciate that eternal life, God has to allow the enemy of our soul to stone us, to throw stones at our lives, to throw stones at our spiritual life, to throw stones at our well-being, so that when we get to the eternal life, we will appreciate, we will know this is the best place than where we come from.
Ili tuweze kuithamini ule maisha ya milele, Mungu anabidi aruhusu adui wa kuturushia mawe, kurusha mawe kwenye maisha yetu, kurusha mawe kwenye maisha yetu ya kiroho, kurusha mawe kwenye maisha yetu ya kila siku, ili tutakapofika kwenye maisha ya milele tuweze kuifurahia na kutambua kwamba hii ni sehemu muhimu kuliko kule tulikotoka.
Children of God, the stone of life that I'm holding right now,
Watoto wa Mungu, yale mawe ya maisha ambayo nimeshikilia sasa hivi, nataka
I want to assume this is the stone of poverty,
nitoe tu kwa mfano. Hili ni jiwe la umaskini,
hardship, limitation, failure, and disappointment.
ugumu wa maisha, vizuizi, kushindwa na kukatishwa tamaa.
And many Christians have been thrown this stone.
Na Wakristo wengi wamerushiwa sana jiwe hili,
They are trampling and struggling with this stone.
wanapambana sana na jiwe hili.
The enemy has already casted on this stone to many Christians.
Adui amesharusha hili jiwe kwa Wakristo wengi.
They pray very hard.
Wanaomba sana, wanafanya kazi sana, lakini hili jiwe adui ameshalitupia kwenye maisha yao.
They work very hard. But this stone, the enemy are thrown into their life. The stone of failure, the stone of setback, and the stone of disappointment.
Jiwe la kushindwa, jiwe la kurudishwa nyuma, na jiwe la kukatishwa tamaa.
This second stone, I want to say this stone represents
Hili jiwe la pili, labda jiwe hili linaonyesha
the stone of sickness,
jiwe la magonjwa, jiwe la ugumba,
the stone of barrenness, the stone of affliction.
Jiwe la matatizo.
As you're sitting there, you're saying, maybe my own stone is barrenness.
Unapokaa hapa unaona, unasema labda mimi jiwe langu ni ugumba.
This is 2 years in marriage, no child.
Niko kwenye ndoa miaka 2 lakini hakuna mtoto.
This is 3 years in marriage, no child.
Niko kwenye miaka 3 ya ndoa lakini hakuna mtoto.
This is 7 years in marriage, no child.
Miaka 7 ya ndoa lakini hakuna mtoto.
This is the stone of sickness.
Hili ni jiwe la magonjwa.
Your sickness might also not just be barrenness.
Ugonjwa wako unaweza sio ugumba.
It may be regular blood situation.
Inaweza ikawa ni kutokwa na damu kila siku.
It may be regular headaches.
Inaweza ikawa ni vichwa kuumwa kichwa kila siku.
It may be something that cannot be treated in the hospital.
Inaweza ikawa ni kitu ambacho hakiwezi kutibiwa hospitali au ulemavu.
It might be disability. But once it's a stone of sickness, it's a stone of sickness.
Lakini kama ni jiwe la ugonjwa, ni jiwe la ugonjwa.
And if the enemy are thrown at you, maybe this is what you are dealing with now.
Na kama adui ameshakutupia, hilo ndio jiwe ambalo unapambana nalo sasa.
Children of God, this third stone,
Mtoto wa Mungu, ile jiwe la tatu,
this may represent the stone of rejection,
hili linaweza likawa linaashiria jiwe la kukataliwa,
the stone of hatred.
jiwe la chuki.
Whatever you do, no matter how good you are, no matter how nice you become, no matter what length you go to love people, even to the point of killing yourself, to just show people that you are worthy, still nobody accepts you.
Unachofanya chochote kile, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, haijalishi utakuwa unafanya mambo mazuri kiasi gani, au unacheka na watu na kuwasaidia watu, hata itakapofikia muda utaka kujiua mwenyewe ili wewe kuwaonyesha tu watu wewe ni wa thamani, bado hakuna yeyote atakayekukubali.
Still people are in opposition of you.
Bado watu wanakupinga,
Still no one wants to believe in you.
hamna yeyote anataka kukuamini.
Children of God, this is the stone of rejection and hatred.
Mtoto wa Mungu, hili ndio jiwe la kuchukiwa na chuki.
My fourth stone.
Jiwe langu la nne
This stone represents trauma and loneliness.
nini?
But you are in pain because of something that happened to your life, because of something that your parents did for you, because of something that your friends did to you, because of something of the people, your brothers, your family did for you.
Lakini upo kwenye maumivu kwa sababu kila kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yako, au wazazi wako wakutendea, au kwa sababu ya kitu ambacho marafiki zako walikufanyia, au kaka zako, dada zako, familia yako walikufanyia.
This represents trauma or pain.
Hii inaonyesha ile maumivu,
Maybe you were molested.
au ulizomewa, au ulibakwa.
Maybe you were raped. It's like no matter what happens in your life, you can't find relief.
Ni kama kile unachofanya kwenye maisha yako huwezi kupata, muda wote ni mpweke.
Oftentimes you're lonely. Oftentimes you're isolated.
Mara nyingi unajitenga.
Oftentimes you are yielding to addiction such as alcohol and smoking and womanizing just to get away from this pain.
Mara nyingi wewe unajiingiza kwenye tabia za mazoea kama ulevi na kitu kingine.
Children of God, it is a stone of loneliness and trauma.
Ili ni jiwe la upeke na upweke na
Hallelujah.
kuteswa kwenye maisha.
Children of God, what can this fifth stone represent?
Watoto wa Mungu, ili jiwe la tano litaashiria kitu gani?
This fifth stone represents weakness and sin.
Jiwe la tano litaonyesha udhaifu na dhambi.
Maybe your own stone is not trauma and pain.
Labda jiwe lako sio la maumivu au kuteswa,
Maybe your own stone is not failure or disappointment or sickness.
au jiwe lako sio magonjwa au kukata tamaa au ugumu wa maisha, lakini maumivu yako
But your own pain is weakness and sin.
ni dhambi na udhaifu.
You don't want to kill, but you find yourself killing.
Hautaki kuua, unajikuta umeshaua.
You don't want to fornicate, but you find yourself sleeping with 10 people in a day.
Hautaki kufanya udhambi, unajikuta umeshalala na watu 10 kwenye siku moja.
You don't want to drink, but you find yourself with 6 crates.
Hautaki kunywa pombe, unajikuta umeshakunywa pombe makreti 6.
You don't want to destroy, but you find yourself, life is forcing you to destroy.
Hautaki kuharibu, unajikuta tu kwenye maisha yako unajikuta unaharibu.
There are people.
Kuna watu
You wake up and say, today I don't want to be an armed robber.
unataka leo, unasema naamka leo sitaki kuwa mwizi, sitaki kwenda kupora watu, sitaki kwenda kuiba.
I don't want to go and rob people. I don't want to go and steal. But before you know, you have everything that you are working so hard to get money from
Lakini kabla hujajua tayari ushafanya kazi, unataka kufanya kazi ili uweze kupata hela, tayari kinakuja, tayari akifanya kazi.
is coming down. It is not working. And that voice of weakness and sin in you
Na ile sauti ya udhaifu na dhambi ndani yako inaweza kuongea nawe kuambia, kwa nini usirudi kule na uanze kuiba upya na upore upya na ufanye
begin to say, why don't you go back and steal again and rob again and prostitute again? We call that a stone of weakness.
hiyo tunaita jiwe la udhaifu.
And the enemy will make sure that he provides the surrounding, the reason, and the purpose for this stone of weakness and sin to continue working in your life.
Na adui atahakikisha atakutengenezea mazingira na kupa sababu na kusudi ili jiwe la udhaifu na dhambi liweze kufanya kazi kwenye maisha yako.
Children of God, I know there are many stones, but today I will only use this Five stones.
Watoto wa Mungu, ninajua kuna mawe mengi sana, Lakini leo natumia mawe haya matano.
I want to believe one aspect of your life will relate to this stone.
Nataka nitambue kwenye sehemu moja ya maisha yako itakuwa inahusiana na mawe haya.
Let us talk of the stone of hardship, failure, disappointment, and limitation.
Hebu tuongelee lile jiwe la ugumu wa maisha
Let us talk about the stone of poverty.
na tuongelee lile jiwe la umaskini.
You will realize it is not a new stone.
Utatambua sio jiwe jipya.
Our very own Apostle Peter,
Mtume wetu, mtu mwenyewe Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alijikuta yeye mwenyewe
Peter, the disciple of Jesus, found himself dealing with a stone of limitation.
akipambana na lile jiwe la vizuizi.
The Bible says Peter fished and fished for the whole night.
Biblia inasema Petro alivuna usiku kucha.
He went and really worked very hard.
Alienda akafanya kazi kwa nguvu zote.
But every time he would cast the nets,
Lakini kila wakati alipokuwa anarusha zile nyavu, hakuna chochote atakachokipata.
nothing will come out. Nothing will even show up.
Hakuna chochote kitakachokuwa kinajionyesha.
And Peter was at the verge and point of disappointment and so much thoughts of giving up
Na Petro alikuwa kwenye ule wakati wa kukata tamaa sana, na alikuwa yuko tayari kukata tamaa
when our Lord and Savior Jesus Christ showed up.
mpaka pale Yesu Kristo alipojitokeza.
So you will see the stone of hardship is not just a new stone.
Kwa hiyo unaona ili jiwe la ugumu wa maisha sio jiwe jipya
It is not a strange stone.
au sio jiwe la ambalo halijulikani.
Apostle Peter dealt with this stone.
Petro alipambana na jiwe hilo,
And God used this stone of hardship to Peter
na Mungu alitumia jiwe hili la ugumu wa maisha kwa Petro
to build his destiny, to find his destiny, to make Peter the great Peter that we read about on the Bible.
ili kutengeneza hatima yake, ili aweze kutafuta hatima yake na kumfanya Peter awe Peter yule mkubwa ambaye tunamsoma sasa hivi kwenye Biblia.
And this is why today you know about Peter.
Na ndio maana leo tunajua kuhusu Peter
It was because of the very stone of hardship that was thrown unto him.
ni kwa sababu tu lile jiwe la ugumu wa maisha lilikuwa amerushiwa.
Because it is through this stone of hardship
Maana kwa sababu ya jiwe hili la ugumu wa maisha,
that Jesus revealed his love to Peter,
Yesu alidhihirisha upendo wake kwa Petro.
that Jesus revealed his power to Peter.
Yesu alidhihirisha nguvu zake kwa Petro.
And today, Peter moved from fishing fish
Na leo Petro aliondoka kutoka kwenye kuvua samaki akaanza kuvua watu.
to become a fisher of fishermen. Me and you.
Mimi na wewe.
This gospel that we are preaching, this gospel that we are reading, it was because of the stone of hardship
Hii injili tunayoihubiri, injili tunayoisoma ni kwa sababu ya ile jiwe la ugumu ambalo lilikuwa limerushiwa kwa Petro.
that was thrown at Peter. In fact, the name Peter itself,
Hivyo hivyo jina lile, jina tu lenyewe Petro, jina lile Petro
was also a meaning behind it.
lilikuwa lina maana nyuma yake.
But today, we are reading about the great Peter
Lakini leo tunasoma yule Petro mkuu kwa sababu tu Mungu alimtumia
simply because God used the stone that the enemy touched him
lile jiwe ambalo adui alimgusa nalo
in order to build his greater destiny.
ili aweze kutengeneza hatima yake ambayo ni kubwa zaidi.
Child of God, you are saying there, my stone, woman of God, is not the stone of hardship.
Mtoto wa Mungu, unasema hapo, mtumishi wa Mungu, jiwe langu mimi sio la ugumu wa maisha, sio la umaskini,
It is not the stone of poverty. It is the stone of rejection and hatred.
ni jiwe la kukataliwa na kuchukiwa.
Every time I do so much for people, I do so much for my husband, I do so much for my children, I do so much for my boss at work.
Kila wakati ninapofanya jambo fulani kuhusu watu, ninamfanyia hivyo mume wangu, ninamfanyia hivyo mtoto wangu, ninafanya hivyo kwa ajili ya mabosi wangu kazini,
But there is strange hatred and rejection my way.
lakini bado kuna kukataliwa na kuchukiwa kuliko kwa ajabu sana.
And I look at people who do less than I do.
Na ninaangalia watu ambao wanafanya machache kuliko mimi,
I look at people who work less than I do.
au wanafanya kazi masaa machache kuliko mimi,
And these people are receiving more than I could ever want from what I give.
na watu wanapokea mengi zaidi kuliko mimi ninachokuwa nakitaka.
The stone of rejection and hatred.
Hili ni jiwe la vizuizi na kuchukiwa.
Do you know who was thrown this stone to?
Unajua ile jina, ile jiwe nani alirushiwa?
Do you know you are not the only one?
Je, unajua sio wewe peke yako?
Do you know you are not the first person?
Wewe unajua kwamba wewe sio mtu wa kwanza.
Our own very Lord and Savior
Yeye Bwana wetu tu, wewe Bwana wetu na Mwokozi wetu
was thrown the stone of rejection and hatred.
alirushiwa ili jiwe la kukataliwa na jiwe la kuchukiwa.
The biggest stone that our Lord and Savior was thrown was not temptation in the wilderness
Jiwe kubwa ambalo alirushiwa alikuwa lile la majaribu akiwa jangwani.
that were thrown at him.
Jiwe hili ambalo lilirushwa kwake ni jiwe hili hili
It was very stone that built the greatest destiny of Jesus on earth.
ambalo lilitengeneza hatima kubwa ya Yesu kwenye maisha yake na hatima hatima yake.
The destiny of salvation. Child of God, what are you saying is your stone?
Mtoto wa Mungu, kitu gani unasema ni jiwe lako?
You are saying my stone Is sickness, is barrenness, is affliction.
Unasema jiwe lako Ni magonjwa, ni ugumba, ni matatizo.
But let us see who else in the Bible had to deal with this type of a stone.
Hebu tuangalie ni mtu gani tena kwenye Biblia alipambana na jiwe kama hilo?
Who else in the Bible had to endure this stone?
Mtu gani kwenye Biblia alibidi avumilie jiwe hilo?
You talk about barrenness.
Tunaongea kuhusu ugumba.
The Bible shows Hannah in the Bible.
Biblia inatuonyesha Hana kwenye Biblia.
Hannah had to deal with barrenness.
Hana alibidi apambane na ugumba.
Barrenness calls for all type of things in the society that we live on.
Ugumba ambao ulikuhusiana na vitu vyote vile kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Barrenness calls for shame.
Ugumba ambao ulikuwa unaonyesha aibu.
Barrenness calls for humiliation.
Ugumba ambao ulikuwa unaonyesha kudharaulika.
Barrenness calls for embarrassment.
Ugumba ambao ulikuwa unaonyesha kudharaulika.
What are you talking about?
Kitu gani unakiongelea?
You are talking about sickness.
Unaongelea kuhusu magonjwa.
Let us see blind Bartimaeus,
Tumuone yule Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu,
who had to deal with blindness from birth,
ambaye alikuwa na kipofu tangu kuzaliwa kwake.
meaning the stone of sickness was thrown at him.
Inamaanisha kwamba jiwe la magonjwa lilikuwa limerushiwa kwake.
He dealt with blindness from birth.
Alipambana na upofu kwanza tangu amezaliwa.
This is blind Bartimaeus.
Huyo ni Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu tangu amezaliwa.
From birth, he was stoned with the stone of sickness.
Alikuwa amesharushiwa jiwe la magonjwa tangu kwenye ndoa.
From the marriage, Hannah was thrown with a stone of barrenness.
Hana alirushiwa jiwe la ugumba miaka na miaka, kudharaulika na kudharaulika, kutekwa na kutekwa.
Years and years. Humiliation and humiliation. Blindness and blindness. But God did not keep away the stone, because he knew the stone that was thrown unto his anointed ones
Lakini Mungu hakuliacha lile jiwe, kwa sababu alijua ile jiwe limewekwa kwa ajili ya mpaka mafuta wake.
will be the very stone that will build the destiny of his anointed ones.
Itakuwa ni jiwe hilo hilo ambalo litatengeneza hatima ya waliobarikiwa wake.
Children of God, what is your stone?
Watoto wa Mungu, jiwe lako ni nini?
You are saying, my stone is trauma and pain.
Unasema jiwe lako wewe ni maumivu.
You are saying, from my childhood, I was done bad.
Tangu kwenye nimezaliwa kwangu nilikuwa nafikiria mambo mabaya.
You are saying, from childhood, I was mistreated.
Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nimefanyiwa vitu vya ajabu.
You are saying, from childhood, I was encountered problem after problem.
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napata tatizo hili baada ya hili baada ya hili.
You are saying you're lonely.
Au ni mpweke.
You find yourself isolating yourself because of this pain that you're enduring in your heart, that probably you cannot talk to anybody, or even you have tried to talk to somebody, but you didn't find relief.
Unajikuta unajitenga wewe mwenyewe kwa sababu ya haya maumivu ambayo unayavumilia kwenye moyo wako, ambapo hauwezi kuongea na mtu yeyote, au umejaribu kuongea na mtu lakini haukupata nafuu.
Child of God, it is not a new stone.
Mtoto wa Mungu, sio jiwe jipya, sio jiwe la ajabu.
It is not a strange stone. Ask Joseph.
Muulize Yusufu,
Will tell you how it feels
atakwambia jinsi inavyokuwa
to have your brother plotting your death.
na kaka yako wakipanga kifo chako,
And when they failed to kill you, they decided to sell you off to a place where they cannot see you forever.
na wanaposhinda kukuua wanaamua kwenda kukuuza kwenye sehemu ambayo wanaamini hawatakuona mara milele.
Ask Ruth and Naomi.
Muulize Ruth na Naomi, watakuambia
They will tell you that pain and trauma is real.
maumivu na upweke ni vya asilia.
To lose your husband and to lose your two sons, all in consecutive years, and to remain yourself in the family and your in-laws.
Kumpoteza mume wako na kupoteza watoto wako wawili wote mwaka mmoja, na kubakia wewe mwenyewe kwenye familia na ndugu zako.
Ask Ruth.
Muulize Ruth, atakwambia
He will tell you how bitter life and painful it was.
jinsi ilivyokuwa ngumu na ngumu zaidi.
Because you say, I've lost my husband.
Unasema nimempoteza mume wangu.
Ruth lost his husband and all his two sons.
Ruth alipoteza mume wake, akapoteza na watoto wake wote wawili.
You're saying, I've lost my child.
Unasema nimepoteza watoto wangu.
Nothing tastes the same.
Hakuna kitu ambacho ni kile kile.
Nothing looks the same.
Hakuna kitu ambacho kinafanana vile vile.
I have lost my husband.
Nimepoteza mume wangu.
I've lost my marriage.
Nimepoteza ndoa yangu.
Ask Ruth in the Bible.
Muulize Ruth kwenye Biblia.
He knows the stone of pain and trauma.
Anajua jinsi yayo maumivu yalivyo.
He knows how it is to go to pray and say, God, if it is possible to kill me, kill me.
Anajua jinsi utakwenda kwa Mungu, unamwambia Mungu hata ikiwezekana niue, niue tu.
He knows what it is to pray, God, if it is possible to take my life too and for me to join my son and my husband, do so.
Anajua anavyoenda kuomba, anamwambia Mungu kama itawezekana mimi nichukue, Mungu nichukue.
He knows. She knows what trauma and pain really looks like.
Alikuwa anatambua hayo mateso yalivyo makali na hayo maumivu yalivyo makali.
When things that are looking almost unfair
Pale ambapo vitu vinaonekana sio sawa vinatokea kwenye maisha yako, wewe ukiwa hauna hatia.
happen to your life innocently, She knows it is real.
Anajua hiyo ni kweli.
Child of God.
Mtoto wa Mungu.
Finally, you're saying, my stone is weakness and sin.
Mwisho unasema, jiwe langu mimi ni udhaifu na dhambi.
You are saying every time I will collect my life, I will say this is the direction I want to follow.
Kila wakati nitajikuta kwenye maisha yangu nitasema huu ndio uelekeo nataka niufuate.
I don't want to end up like my father.
Sitaki kuwa kama baba yangu, sitaki kuwa kama mama yangu, sitaki kuwa kama dada yangu.
I don't want to end up like my mother. I don't want to end up like my sister. But you find yourself ending up there.
Lakini unajikuta unaishia hapo hapo.
You find yourself going to kill.
Unajikuta unaenda kuua, unajikuta unaenda kuharibu, unajikuta
You find yourself going to destroy. You find yourself going to prostitute. You find yourself going to do the things that you do not want to do.
unaenda kufanya vitu ambavyo hutaki kufanya.
Child of God, you too, you are not the first one to be thrown with that stone.
Mtoto wa Mungu, wewe pia sio wa kwanza kurushiwa jiwe kama hilo.
You are not the first one to have this stone in your life.
Sio wa kwanza kuwa na jiwe kama hilo kwenye maisha yako.
Ask Apostle Peter.
Muulize Mtume Petro.
Ask Apostle Peter in the Bible.
Muulize Petro kwenye Biblia.
He will tell you that what it is to go out and kill people.
Atakwambia jinsi unataka kwenda Paul.
He will tell you what it is to go out and kill people.
Atakwambia jinsi ilivyokwenda kuua watu.
Apostle Paul could go out and kill people simply because he thought he's protecting the church.
Paul alikuwa anaenda watu, Paulo alikuwa anaenda na kwenda kuua watu. Sababu tu alikuwa anadhani analitunza kanisa.
That is the stone of weakness.
Hilo ndio jiwe la udhaifu.
Ask the prostitute, in the one who opened the gates to Israel in the promised land.
Muulize yule mwanamke alienda kuwafungulia geti wana Israeli.
He will tell you it was the prostitute weakness
Atakwambia alikuwa yeye ni udhaifu wake kwenda kujiuza ambao ulimfanya
that positioned her to be in a position to take in the men of Israel when they went to spy the promised land.
yeye alienda kuwachukua watu wa Israeli walioenda kufanya utafiti kwenye ule sehemu alipokuwa nchi ya ahadi.
And as a result, she was saved and spared
Na matokeo yake aliokolewa na kuachwa
when the whole promised land citizens
pale wale watu wote ambao walikuwa wanaishi kwenye ile nchi ya ahadi walipopelekwa kwenye kuangamia.
were set into destruction. So what weakness are you talking about?
Je, wewe unaongelea udhaifu gani?
Is it Zacchaeus, the tax collector,
Je, ni Zakayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru?
who, when he wanted to see Jesus, he had to climb on the tree in order to see Jesus very well?
Yeye alipokuwa anataka kumuona Yesu ilibidi apande juu ya mti ili amuone Yesu vizuri.
And when Jesus talked to him, people said, how can the anointed man talk to this tax collector who has been duping people of tax?
Na walipokuwa wanaona hivyo wakasema, unawezaje kwenda kumuona huyu mtu aenda akatoza watu ushuru?
What does this mean to you, child of God?
Hiyo inamaanisha nini kwako mtoto wa Mungu?
Meaning all these stones that the enemy throws to the anointed ones,
Inamaanisha kwamba haya mawe yote ambayo shetani anarushia waliotiwa mafuta,
our Lord and Savior is aware of them.
Bwana wetu Yesu Kristo anatambua.
Our Father knows.
Baba yetu anajua.
We are dealing with the stones of hardship. We are dealing with the stones of sickness.
Tunapambana na mawe ya ugumu wa maisha, tunapambana na mawe ya ugonjwa, tunapambana na mawe ya kukataliwa, tunakataliwa mawe ya maumivu au mawe ya udhaifu na dhambi.
We are dealing with the stones of rejection. We are dealing with the stones of pain and trauma. Or we are dealing with the stones of sin and weakness. And these stones is not the end of our life.
Na haya mawe sio mwisho wa maisha yetu.
Once these stones are in our life, it's not the end of our salvation.
Haya mawe yanapokuwa kwenye maisha yetu sio mwisho wa wokovu wetu.
These stones do not define our salvation.
Haya mawe hayaonyeshi maisha yetu.
They do not define who we are in God.
Haya vinaonyesha sisi ni kina nani kwenye umo wa Mungu.
They can define who we are towards people.
Vinaweza vikaonyesha sisi ni kina nani kwa watu, sisi ni kina nani kwenye jamii, lakini ndani ya Mungu hayatudhihirishi sisi ni kina nani.
They can define who we are in the society. But inside God, they do not define us who we are. But they are the very stones that God wants to use in order to build our life, in order to build our great destiny.
Lakini mawe hayo ambayo Bwana anataka yatumie ili kutengeneza maisha yetu, ili kutengeneza hatima zetu kubwa.
Only if we are willing to change our perspective towards them, if we are willing to change our perception towards them, if we are willing to look at these stones from a different angle, instead of seeing these stones as a measure of our Christianity, instead of seeing these stones as a measure of our relationship with God, instead of seeing these stones as things that God wants to look in order to decide either to be with us or not, we have to look at these stones at the very thing that will attract God in our life.
Kama tu tutakubali kubadilisha mpango wetu, tutabadilisha mtazamo wetu kwake, tutaangalia mawe kwa sehemu tofauti. Baada ya kuona mawe haya kama yanatuonyesha Ukristo wetu, kama yanapima uhusiano wetu na Bwana, au mawe ambayo Mungu anaangalia tuweze kutambua kama tunataka tuangalie mawe kama kitu ambacho kitamvutia Mungu, tuangalie kwenye maisha yetu,
We have to look at these stones as the very thing that will make us realize our destiny, that will make us discover who we are, that will make us see the power of God, that will make us know who God is into our life.
au kitu ambacho kitatufanya sisi tuweze kutambua hatima zetu, tutambue sisi ni kina nani, tutambue nguvu ya Mungu, tutambue sisi Mungu ni kinani kwenye maisha yetu.
Because the Bible says the very stone that the builder has rejected has become the main stone.
Maana Biblia inasema jiwe ambalo wamelikataa limekuwa jina kuu la pembeni.
What does this mean to us, of God.
Hiyo inamaanisha nini sisi watoto wa Mungu?
The very stone that we reject in our life, the very stone of hardship that we reject, the very stone of sickness that we reject, the very stone of rejection that I reject has become the main cornerstone.
Mawe yale ambayo tunakataa kwenye maisha yetu, mawe ya ugumu wa maisha tunakataa kwenye maisha yetu, mawe ya magonjwa tunakataa kwenye maisha yetu, mawe ya kukataliwa tunakataa kwenye maisha yetu, yanatakiwa yawe jiwe kuu la pembeni,
Meaning cornerstone, the cornerstone that God wants to use to help your life.
yale ambayo Mungu anataka atumie kwenye maisha yetu kutusaidia.
That means God wants to use to turn around your life.
Mungu anataka kugeuza maisha yetu.
That means God wants to use to help people.
Yale ambayo Mungu anataka kututumia kutusaidia, Mungu atumie kutusaidia maisha, kubadilisha maisha ya familia zetu, kubadilisha imani zetu.
God wants to use to change the lives of people around you, to change the lives of your family around you, to change your faith. But what do we do?
Lakini sisi tunafanya nini?
We hate the cornerstones.
Tunachukia mawe kuu ya pembeni.
Because once we read this scripture, we think the cornerstone is something good.
Maana tunaposoma Biblia tunadhani jiwe kuu la pembeni jiwe kitu kizuri.
We read this scripture, the very cornerstone that the builder rejected. For builders to reject that cornerstone, it must be unpleasant stone.
Maana maandiko yanasema ile jiwe kuu la pembeni ni ili liweze kukataliwa, nitakuwa lile ni jiwe kuu la pembeni.
It must be a stone of that we don't want.
Nitakuwa lile ni mawe ambayo hatuyataki.
Nobody wants sickness.
Hakuna mtu anataka magonjwa.
Nobody wants barrenness.
Hakuna anayetaka ugumba.
Nobody wants hardship.
Hakuna anayetaka ugumu wa maisha.
Nobody wants weakness.
Hakuna anayependa udhaifu.
We all live and thrive for perfection.
Wote tunapambana tu, watu ambao hatuna makosa.
As Christians, we all want to live a perfect life.
Watu wanataka kuishi maisha ambayo hayana makosa.
But there is no perfect life on this earth.
Lakini hakuna maisha ambayo hayana makosa kwenye dunia hii.
No matter how Christian you are, no matter how anointed you are, no matter how blessed you are, some stones have been thrown into your life, not to kill your life, not to destroy your life, but to help you realize your greatest destiny, but to help you realize your greatest future, but to help you realize who you are in God.
Haijalishi wewe ni Mkristo kiasi gani, haimaanishi una upako kiasi gani, haimaanishi, haijalishi umebarikiwa kiasi gani. Lazima mawe haya yarushwe kwenye maisha yetu, sio kutuua maisha yetu, sio kutuharibu, ili kutusaidia kutambua hatima zetu kubwa na kutambua hatima zetu kubwa, au kujua sisi ni kina nani mbele za Mungu.
And so long as you still look at these stones as things that are there to kill and lower your life down,
Kama ilivyo unavyoangalia maisha yao na kusema ni vitu ambavyo vitakuwa viangalia maisha yetu chini.
if you continue thinking God sees your life through the stones, you will see God in a bad light.
Ukiendelea kudhani hivyo hivyo kwamba Mungu anaona maisha yako kupitia kwenye mawe haya, utamwona Mungu kwa hali mtazamo mbaya.
But if you change your mindset by knowing that the very stone that God has allowed the enemy to throw into your life, they are not stones that you will fail to handle.
Lakini kama ukibadilisha mtazamo wako kwa kutambua kwamba mawe ambayo Mungu ameruhusu adui arusha kwenye maisha yetu sio mawe ambayo utashinda kuyavumilia, sio mawe ambayo yatakuzidi,
They are not stones that will overwhelm you, but they're stones that God wants to use.
ni mawe ambayo Mungu anataka uyatumie,
They are the cornerstone that God wants to use
ni mawe ambayo Mungu anataka atumie kutengeneza maisha yetu, kutengeneza imani yetu
to build your life, to build your faith, and the lives around you.
na maisha ya watu ambao wametuzunguka.
Look at the greatest people today.
Waangalie watu ambao ni wakuu sana leo, watakwambia
They will tell you, it is because of hardship I decided that when I go to school, I will study very hard and become the person that I am today.
ni kwa sababu ya ugumu wa maisha nikaamua nitakapoenda shule nitasoma kwa nguvu zote na nitakuwa mtu ambaye niliye leo.
Meaning the stone of hardship that was thrown into that person is the very stone that has made this person realize his greatest destiny.
Inamaanisha kwamba jiwe la ugumu wa maisha ambalo lilirushwa kwa yule mtu ndio jiwe ambalo lilimfanya mtu aweze kutambua hatima yake kubwa.
Look at the healthy people today.
Angalia watu ambao wana afya siku ya leo,
They will tell you it was the stone of sickness.
watakwambia ni yale mawe ya magonjwa.
I grew up sick.
Nimekuwa huko naumwa, nimekuwa ni mtu na uzio,
I grew up allergic. I grew up not being able to do this, to eat this, to eat that.
nimekuwa ni mtu ambaye na uzio wa kula, kuishi, kula hiki, kula hiki.
And at the same point, my parents were told I cannot survive.
Na wazazi wangu kaambiwa siwezi kuishi.
But when I survived, I decided to take seriously my health because I know what it is to be sick.
Lakini nilipoishi nikaamua kuwa makini sana na afya yangu, maana ninajua jinsi ilivyokuumwa.
And today you see me as a healthy person that I am.
Na leo naona ni mtu mwenye afya kama nilivyo.
Meaning the stone of sickness was used to help him realize his greatness in health.
Na inamaanisha kwamba mawe ya ugonjwa ilimsaidia kutambua ukuu wake kwenye afya yake.
Children of God, turn your stones into a story.
Watoto wa Mungu, geuza mawe yako yawe historia.
I'll repeat that again.
Nitarudia tena, geuza mawe yako yawe story.
Turn your stones into a story. A story that uplifts.
Story ambayo itainua, story ambayo ni ya kiimani, story ambayo itabadilisha maisha ya watu,
A story that is a story of faith. A story that is a life-changing. A story that will make you and set you up for great things in this life
story ambayo itakufanya ukae kwenye mambo makubwa kwenye maisha yako na maisha yajayo.
and life to come. Don't stop feeling pity on yourself.
Usijihurumie wewe mwenyewe, usijiangalie kwa kujidharau wewe mwenyewe, usitembee kwenye maisha unalalamika tu
Stop looking down on yourself. Stop walking life complaining. Stop accusing others of how your life is.
au kulaumu wengine kwa ajili ya maisha yako, au kulaumu wengine wanaokuzunguka kwa ajili ya maisha yako.
Stop blaming people around you. Stop blaming your wife. Stop blaming your husband.
Acha kumlaumu mke wako, mume wako, watoto wako au mume wako.
Stop blaming your children. Stop blaming your husband. See your problems as these stones.
Matatizo kama haya mawe.
The stone did not come from your family members.
Matatizo haya, mawe haya hayaja kwa ajili ya familia yako, hayajaja kwa ajili ya majirani zako, yamekuja kutoka kwa adui.
The stone did not come from your neighbors. The stones came from the enemy. The Bible says he comes to kill, steal, and destroy.
Amekuja kuja kuiba, kuua na kuharibu.
But God comes to build, restore, and revival.
Lakini Mungu anakuja kujua, kujenga
Meaning that it is not your neighbor that is persecuting you.
na maana sio jirani yako ambaye anakuhukumu, sio bosi wako ambaye anakuchukia, sio mume wako ambaye anakutesa.
It means it's not your boss that is hating you. It means it is not your husband that is torturing you. There is an enemy behind that that is making sure he's throwing enough stones into you through the face of the people you care about, through the face of the people you love about, so that he may continue destroying, killing, and stealing from your life.
Kuna adui nyuma yake ambaye anahakikisha amerusha mawe ya kutosha ili kwa watu ambao unawapenda, ili aendelee kukuharibu zaidi, aendelee kuiba na kuharibu kwenye maisha yako.
But if you wake up today and say enough is enough, these stones that have been thrown into my life, I'm going to bring them at the altar of the living Father, and I'm going to ask him for wisdom on how to go around this stone, on how to move around these stones, on how to build with these stones, on how to realize my destiny with these stones.
Lakini utakapoamka siku ya leo na kusema imetosha, haya mawe yaliyo kwenye maisha yangu naenda kuwapea kwenye altar, na nitaenda kumwomba hekima ya kimungu. Nitatembeaje kwenye mawe haya na kutembea kwenye mawe hayo? Nitajengaje na haya mawe? Na nitawezaje kutambua hatima yangu na haya mawe?
Your life will be set up in a good path,
Maisha yako yatawekwa kwenye njia ambayo sahihi,
a path of greatness, a path of prosperity, a path of joy, and a path of what you never even thought it is possible in your life.
njia ya mafanikio, njia ya ukuu, njia ya furaha na njia ya kile ambacho utakuwa na au udhani kama kinawezekana kwenye maisha yako.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
take time after this session,
chukua muda wako baada ya maombi haya, andika yale mawe yako,
write down those stones, analyze the stones that have been thrown unto you, bring them to the altar of God,
angalia yale mawe ambayo umerushiwa, yapeleke kwenye madhabahu ya Bwana na umwombe Bwana akupe hekima
and ask God to give you the wisdom in order to turn the stones that the builder rejected
ili uweze kugeuza yale mawe ambayo yamekataliwa yawe mawe makuu ya pembeni.
to become the cornerstone. Because Jesus used the stone of rejection to fix Jesus' destiny.
Maana Yesu alitumia ile jiwe lake la kukataliwa kutengeneza hatima yake.
God used the stone of hardship to fix Peter's destiny.
Mungu alitumia ile jiwe la ugumu wa maisha wa Peter kutengeneza hatima yake.
God can use the stone of your shame to fix your destiny.
Mungu anaweza akatumia hata hilo jiwe la kuaibishwa kwako ili kutengeneza hatima yako.
God can use the stone of your poverty to fix your destiny.
Mungu anaweza akatumia hata jiwe lako la umaskini kutengeneza hatima yako.
God with you,
Watazamaji, nataka niombe nanyi popote ulipo.
wherever you are. The Bible says, touch not my anointed.
Biblia inasema usiguse waliotiwa mafuta yangu.
Meaning that even if you touch us, your work is in vain.
Inamaanisha hata kutugusa, kazi yako imekwenda bure.
Even if you throw stones in us, your work is in vain.
Hata ukirusha mawe kwetu, kazi yako inaenda bure.
Because stories will come out of that stone.
Maana historia zitakuja kutoka kwenye yale mawe.
If you throw test on us, you throw it in vain.
Hata ukileta majaribio kwetu, umepeleka kwenye umeboreka.
Meaning testimonies will come out of the test.
Inamaanisha kwamba shuhuda zitakuja kutoka kwenye ile majaribio.
If you throw ashes to us, you throw them in vain.
Hata ukirusha majivu kwetu, utarusha bure,
Because beauty will come out of our ashes.
maana uzuri utatokea kwenye hayo majivu.
This is why God says, touch not my anointed.
Ndio maana Biblia inasema usiguse watu mafuta wangu, maana anampa onyo adui.
Meaning he is warning the enemy that if you are going to touch them,
Kama ukienda kuwagusa
just in case you happen to touch them,
au ukitoka tu mwagusa, itakuwa ni kazi bure, maana utakachowagusa nacho ni kitu hicho hicho
it will be in vain. Because the very thing you touch them with is the very thing I will use to realize and keep them in their destiny and set them up for the goodness and his faithfulness.
nitakitumia kuwaweka kwenye hatima zako, hatima yao, na kuwaweka kwa ajili ya ukuu wako.
Children of God, touch not my anointed.
Watoto wa Mungu, msiguse upako mafuta wangu, usiogope.
Fear not. What God has said, God has said.
Kila Mungu alichosema amekisema.
Take those stones, bring them into the Father, and ask him to help you build stories out of it,
Chukua hayo mawe, yapeleke kwa Baba na umuombe akusaidie utengeneze historia kutokea hapo, utengeneze uzuri kutokea hapo, utengeneze shuhuda kupitia hapo, maana nguvu zote duniani na mbinguni zimepewa kwake.
to build beauty out of it, to build testimony out of it. Because all power of heaven and earth has been given unto him. Viewers,
Watazamaji,
in the name of God,
katika jina la
Shana melata varo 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 varo. Eshalipa korosi brandokia